Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, leo hii nitazungumzia hadith inazungumzia kuchukua fursa ya mambo matano kabla ya mambo matano. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ightanim khamsan qabla alkhamsi, yani amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, yani chukua fursa ya mambo matano kabla ya kufikwa na mambo matano. Na miongoni mwa haya mambo matano nitazungumzia kwanza kabisa ni ujana wako, fursa, chukua fursa ya ujana wako kabla ya uzee wako. Dada zangu katika imani, hadithi hii imepokewa na Al-Hakim katika Mustadrak ya Al-Baihaqi na kadhalika imepokewa na Imam Al-Bukhari. Mambo matano haya ambayo kwamba tumepewa fursa, tuchukue fursa ya mambo haya matano kabla hayajatufika mambo matano. Kwanza kabisa ni shababika kabla hiramik, yani ujana wako kabla ya uzee wako, wasihataka kabla saqamik, na afya yako kabla ya maradhi yako, waghinaka kabla faqrik, na utajiri wako kabla umaskini wako, wa faraghaka kabla shughlik, na wakati wako wa kupumzika kabla ya shughuli yako, wa hayataka kabla mautik, na maisha yako kabla au uhai yako kabla ya mauti yako. Hadithi hii dada zangu katika iman imepokewa na Al-Hakim katika Mustadrak ya Al-Baihaqi na kadhalika imepokewa na Imam Al-Bukhari. Na kwa leo hii katika haya mambo matano nitachukua nukta ya kwanza ya ujana wako kabla ya uzee wako. Chukua fursa ya ujana wako kabla uzee wako. Dada zangu katika imani, tunatakiwa kuchukua fursa ya haya mambo matano muhimu sana kwa kukithirisha ibada ndani yake na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wetu kwa ikhlas, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri unapatikana kwenye uchamungu. Dada zangu katika imani, tusiwe mbioni sana kutafuta riziki ya haram na mambo mengine mengi tu ya kidunia, tukasahau wajibu wetu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na kwa dhahiri na kwa ikhlas, kwani hiyo ndiyo lengo kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala alotuumbia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuyathibitisha haya katika Quran, Surat Adh-Dhariyat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala sikuwaumba majini na watu ili waniletee mimi manufaa, bali niliwaumba ili waniabudu, na kuniabudu mimi ni manufaa kwao. Sitaki yani kwao risk, wala sitaki wanilishe. Hakika Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mdhamini wa kuwapa risk waja wake, na yeye ndiye mwenye nguvu aliye imara, hashindiki. Dada zangu katika imani, hadithi hii ni ukumbusho wa kina wa kuzingatia kuhusiana na asili ya maisha haya ya kidunia na neema alizotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kabla hazijaondolewa kwetu. Dada zangu katika imani, katika kuifafanua hadithi hii Dada zangu katika iman, kwa undani ni kwamba dada zangu katika iman, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tuchukue fursa katika kitu cha kwanza, shababaka kabla hiramak, yani tuchukue fursa katika ujana wetu kabla uzee wetu. Na hiyo ndo nukta ya leo dada zangu katika iman nitaizungumzia. Tuchukue fursa katika yani ujana wetu kabla uzee wetu. Dada zangu katika iman, moja ya mambo ambayo watu wengi huyachukulia kuwa ni ya kawaida ni ujana wao. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sab'atu yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilli illa dhilluhu, rawahu yani Muslim. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu saba ambao Mwenyezi Mungu atawatia katika kivuli chake siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa watu hao ni kijana aliyekulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika iman, makusudio ya hapa shababaka kabla hiramik, yani ujana wako, chukua fursa ya ujana wako kabla uzee wako. Makusudio hapa ni kuwa mwanadamu katika ujana wake ni wakati ana nguvu na uwezo mkubwa wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada mbalimbali zitakazomkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya umri wa makamo na udhaifu ambayo ni umri wa majuto. Ndiposa dada zangu katika iman, ikaja katika mlango wa haj, al-istita'at fil hajj, yani kufanya ibada ya haj kwa mwenye uwezo kifedha na nguvu ya kutekeleza nini ibada hiyo ya haj. Dada zangu katika iman, kadhalika yani At-Tirmidhi amesimulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tazulu qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusalu an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima faala wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablahu. Amehadithia Imam At-Tirmidhi amesimulia Imam At-Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nyayo za mja hazitaondoka siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya mambo mangapi? Matano. Na mambo haya matano, kwanza ni kuhusu nini? Maisha yake na jinsi alivyoitumia nini maisha yake. Na la muhimu zaidi ambayo ndio mada yetu ya leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyayo za mja hazitaondoka siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusu ujana wake na jinsi alivyoutumia ujana wake. Dada zangu katika imani, wa kwanza kabisa miongoni mwa vijana waliobeba wito wa Kiislamu katika ujana wao alikuwa ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Akiwa chini ya ulinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisilimu akiwa na umri wa miaka 10 tu. Tangu mwanzo wa utume alikuwa akifuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata akiswali pamoja, yani wakiswali pamoja kwa siri ili wasionekane kwa Makureish. Na siku ya vita vya Khaibar dhidi ya Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nitampa bendera mtu ambaye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na ambaye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanampenda, aliongoze jeshi la Kiislamu katika vita hivyo vya Khaibar.
Kwa hivyo alimkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimkabidhi Ali radhiallahu anhu bendera, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa ushindi katika vita hivyo vya Khaibar dhidi ya Mayahudi. Haya yamepokewa na Imam Ahmad na Imam Muslim na Imam At-Tirmidhi. Na katika siku ya Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Ali radhiallahu anhu ndiye ambaye alilala katika kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na umri wa miaka 23, na wakati huo alijiweka wazi kwa lengo, alijiweka wazi yani katika kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kulipiza kisasi kwa Makureish. Dada zangu katika imani, pia alipigana katika vita vya Badr na alikuwa mmoja wa wale watu watatu walioanzisha vita hivyo, akiwa yeye na ami yake Hamza na ami yake Ubaida bin Harith. Hivyo dada zangu katika iman, mpinzani wake kafiri Sheiba bin Rabia akauawa. Na kadhalika dada zangu katika iman, katika vita vya Khandak, yeye Ali radhiallahu anhu ndiye aliyemvamia adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Amr bin Wad na kumuua, kwani adui huyo alikuwa ameapa mpaka muue yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita hivyo. Dada zangu katika imani, dada zangu katika imani, na miongoni mwa masahaba vijana kadhalika ambao kwamba waliitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaushika wakamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuinua Uislamu. Sahaba wa pili alikuwa ni sahaba Zubair bin al-Awwam radhiallahu anhu. Akiwa kijana mdogo alisilimu sahaba huyu Zubair bin al-Awwam radhiallahu anhu, akiwa ni miongoni mwa wale masahaba vijana ambao kwamba waliuitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ambapo wazee wa Maka ikiwemo Abu Jahal, ikiwemo Abu Lahab walikanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu Azubair bin al-Awwam aliitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisilimu sahaba huyu akiwa na umri wa miaka 16 na alikuwa ni mfuasi halisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtoto wa binamu yake Safia radhiallahu anha, na wa kwanza alikuwa wa kwanza kuchomoa upanga wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa shujaa na hodari na hakukosa vita hata moja. Alipata mateso kwa ajili ya dini yake, hivyo akavumilia na kusema sitarudi kwenye ukafiri. Alipigana vita vya Badr, akapigana vita vya Uhud, akapigana vita vya Hunain na Yarmouk na Al-Yamama. Dada zangu katika imani, kadhalika swahaba watatu kijana ambao kwamba aliunga mkono Uislamu na akamuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujana wake alikuwa ni Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu. Alikuwa sahaba huyu ni miongoni mwa watu wa mwanzo kusilimu. Alisilimu akiwa na umri wa miaka 17. Alijitolea sahaba huyu mwenyewe wakati wake na pesa zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa dada zangu katika iman, sahaba huyu Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu alikuwa wa kwanza kurusha mshale kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaitikia wito wa Uislamu hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua ifuatayo: ewe Mola wangu, muitikie Saad dua yake anapokuomba. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam At-Tirmidhi na Al-Hakim na imethibitishwa na Adh-Dhahab. Dada zangu katika imani, Alipigana katika vita vya Uhud sahaba huyu akiwa mmoja wa waliosimama imara na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya imepokewa na Imam al-Bukhari na Imam al-Muslim. Lakini dada zangu katika iman, vita vikubwa ambavyo utajo wake unahusishwa na Saad radhiallahu anhu ni vita vya Al-Qadisiyah ambavyo aliviongoza dhidi ya majusi wa Kiajemi. Alivipanga vita hivyo dada zangu katika iman na kuvisimamia vilivyo imara. Vita hivyo dada zangu katika iman chini ya uongozi wa Saad radhiallahu anhu, yani ambavyo vilikuwa ni vita vikali sana na vilichukua muda wa siku 3.5, ambapo Waislamu walikabiliana na upinzani mkali kutoka kwa Waajemi na robo la jeshi la Waislamu wakawa shuhada, yani wakafa mashahidi katika vita hivyo. Idadi ya jeshi la Waislamu ilikuwa ni 35,000 na idadi ya jeshi la Waajemi lilikuwa ni 120,000. Dada zangu katika imani, wanne miongoni mwa masahaba vijana ambao kwamba waliitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakasimama imara na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuisimamisha dini ya Kiislamu, alikuwa wa nne alikuwa ni Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Alizaliwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma miaka 3 kabla ya hijra, na alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajazidi umri wa miaka 13. Alihifadhi hadith 1660 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akashika nafasi ya 5 kati ya wale 7 waliosimulia sana hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza dada zangu katika iman kilichoingia tumboni mwake ilikuwa ni nini? Ni mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tangu alipokuwa na umri wa miaka 7, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitayarisha maji kwa ajili ya udhu wake kila mara, na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma alikuwa akiswali nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa sahaba wake anaposafiri. Dada zangu katika iman, kadhalika alikuwa huyu Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu alikuwa na akili safi na ufahamu mzuri sana. Ndiposa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua ifuatayo: Ewe Mola wangu, mpe ufahamu wa dini na umfundishe kufasiri. Dada zangu katika iman, ufahamu huo wa Abdullahi bin Abbas radhiallahu anhu ndio uliosababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na upendo wake Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, upendo wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na imani yake katika dini ndio iliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua hiyo: Ewe Mola wangu, mpe ufahamu wa dini na mfundishe nini? Kufasiri.